Najiulizaka nini na kuwaka ndani ya nywele za watu. Mara ukisikia katika maushuhuda fulani unasikia hata wachawi wanajua siri yenye inakuwaka munywele za, kama ni za mwanamke kama na za mwanaume sijui, na mumakucha mnakuwaka siri gani? Nakuwa najiuliza hii. Na wakati mimi nilianza kumsogelea Mungu zaidi na zaidi, nilikia ona ya kuwa sio vizuri kila mtu aniguse mkichwa. Hii nilikuwa nasema ushuhuda wangu. Sio vizuri kila mtu akuye aniguse, niende kuma salon nikaachaka. Nilikiacha kwenda kwenye salon na baadaye nikaanza jishughulisha mimi mwenyewe na nywele yangu. Hata zilikuwa zinakuwa nguvu nini na nini, lakini nikakuwa nasikia tu Mungu ananitia nguvu ya kuzitumikisha. Sizisukake, lakini mara kwa mara nikiona ziko nguvu na kamata sasa vile mina fundika kidogo, ya mina zifundika kidogo, baadaye voila. Na siri ya nywele, mara kichanua kibaya kinaweza haribisha nywele, lakini kitu ya muhimu sana ni kuzihydrate, kuzitia mai. Mai unaweza kamata mai kurobino unatia mkichwa, bengine wanateka mafuta umu, mai inatumaka nywele inakuwa nana. Hata kama unawe unaweza ukatia nywele mai. Mimi kama vile nimeambia nazoea nawa, siku yenye siku nawa mara kwa mara natiaka citron. Nitaonesha mimi nachungaka ma citron. Nikisha kunywa citron mbegu ndimu, nikisha iponda ile ngozi yao naichungaka.
Hii nikikunywa citron nazichungaka sizitupaki. Mais hapana longtemps nazoea kunywa citron mara mingi hata mara ngapi kusiku. Yaani voilà, kisha ndaitokotesha mara nafanyaka mvuke nazo, mara na rinse nywele zangu na mai yayo. Ya, na hiyo nilikuwa sema ibisape. Hibiscus. Ya, yanaleta damu sana mumwili.
Nikafunuliwa kabisa masiri iko mwa mabitu machakula, hata maiyo nani hibiscus ile ya hibiscus wanasemaka tena njoo nini sikumbuki tena, ya ile ngai ngai ile nayo unapiga, kisha baadaye ataka kama nywele yako inatakata unapitisha baadaye munywele, ukichanua kichanua itapita na urahisi, yani urahisi wa ajabu. Ya mimi sizo yake nawa sana na shampoing ile banazoea ma condition ya hata kama mimi nakuwa nazo binaweza bikafika nikinawa, sichagulaki yenye mimi nakutana ni ile tu. Na kuko ma après shampoing zinakuwaka, kuko ya banane, kuko ya papa, zinakuwaka tofauti. Na hata kuna kuwaka hii shampoing hii nili nani si aitumikishaka njoo mara kwanza ya shampoo ya nguvu ya hivi. Niliona mu magazema nikasema ndaiangalia, misizo yake tumikisha shampoo na tumikishaka sabuni kawaida. Donc kila mtu hata tuko kwetu Afrika hatuna hiyo ma shampoo ma condition, tunaweza kama condition siko Mwingereza, tunaweza tumikisha sabuni. Lakini sijui ile mabifebe malekoke sijui siapimaka. Ya tunaweza tukatumikisha, na nitabambia ingine video ikifata gisi mimi mina kwa minafanya kusudi nikulishe nywele. Unaona kitu unakula ndani unaweza kula vile parperos, na kuko zingine unaweza kula nje kutia mafuta. Mara mafuta inakuwa inasaidia mtu nywele kukua regevu, nywele kukua kabisa na uregevu, mafuta yenye mtu anatia. Na uhitaji kuwe na mafuta ya ajabu ajabu mpaka uuze za bei bei. Hauhitaji hata. Basi mimi nawaza kwa hii nitaishia hapo, ya nitafuatisha ingine video kuhusu nywele, vitakuwa virefu. Mungu atubariki sana. Nywele ni utukufu, yani mwanamke anapaswa chunga nywele yake vizuri. Zikiwe hivyo, mimi niliachaka kuongeza kutia, ninasikiaka nishasikia mimi najifurahia gisi niko kwa utukufu wa Bwana. Na mara nafunika. Nina vitambaa vingi, napataka makado vitambaa mingi sana kila rangi. Yani ngali nitabambiaka namna gani nilianzaka kufunga vitambaa zaidi wakati naingia katika ibada, katika maombi nitawaambia. Lakini naweza nikaomba Siko kabisa nafungwa mpaka kama niko twate kuchoo, kama niko mnjiani mpaka nifunge kichwa mimi. Nafungaka wakati napashwa kufunga. Niko huru kabisa ndani ya Kristo.
Hivi sasa naenda mkazi. Mbarikiwe.